Hata sisi ambao tumekwisha kuona kwamba elimu imeishia hapa, japo moyoni mwangu sipendi ifike mahali niseme ya kwamba mwisho wa elimu. Natamani kujifunza kila siku, natamani kutembea kwenye mtembeleo wa kufaulu kila siku, natamani kwenda na kibali na kibali kila siku. Aha. Tunachambua lisa letu lile moja, tunachambua vitu vikubwa vitatu: Pasaka, ardhi uliyoikanyaga ya sekondari ya Ipwaga, halafu elimu. Una nini na agano la elimu? Okay, tutaanza namna hii. Viko vitu vitano kwa wale wanaoandika. Kila mwanadamu ana vidole vitano, ana vidole vitano, ana vidole vitano. Kidole cha kwanza hiki hapa, kidole cha pili, kidole cha tatu, kidole cha nne, kidole cha tano. Kila mwanadamu ana mikono miwili, mkono wangu wa kushoto na mkono wangu wa kulia. Mkono wa kulia maana yake nini? Umebeba afya njema na uzima. Mkono wa kulia umebeba afya njema na uzima. Lakini mkono wangu wa kushoto umebeba nini? Heshima na utajiri. Heshima na utajiri. Mkono unapoanza kufa ganzi, hakuna sababu ya mkono kufa ganzi. Madaktari wamenyamaza, madaktari hawasemi chochote kwa habari ya mkono wako wa kushoto. Ujue ya kwamba umekutana na marufuku ya uchumi, umaskini umepiga honi kwenu na kwenye maisha yako. Kwa hiyo inakupa barua, usitafute mchawi. Mungu ni Mungu wa pendo, haliwezi kukutokea jambo baya bila kukuonyesha kwenye ulimwengu wa roho. Yeye ni Mungu, ni pendo. Mungu ni pendo. Amewapenda wanadamu mpaka kuwafiria. Ubaya unaoona kwenye elimu yako, kufeli unakokuona kwenye elimu yako, mipaka uliyokutana nayo ya elimu, haliwezi kuja kwenye hali ya damu na nyama mpaka limeanza kwenye ulimwengu wa roho. Sasa likianza kwenye ulimwengu wa roho, ndo barua kama hizo, ghafla unaona mkono wako umevimba. Nini kimefanya mkono wako uvimbe? Nini? Hakuna sababu za kawaida, lakini ni barua unaipata kwamba unataka kupita kwenye changamoto la uchumi ya ada yako. Pesa zingine mzazi atapata, lakini fedha za kukulipia shule hatazipata. Sasa basi, unapoona mkono huu wa kushoto umeanza kuleta maruerue, umeanza kuleta changamoto haraka, ndiyo maana ninakwambia acha dhambi ili nikupatie mbinu ya kuishi chini ya jua hili, ya kuishi na maisha ya kibabe, ya kuishi na maisha yaliyojaa utukufu wa Mungu. Yaani wewe uwe dhahabu, wewe uwe chombo chema, wewe ubebe utukufu wa Mungu kuhakikisha kwamba dunia nzima kuna kitu watu wanakichukua kupitia wewe. Lakini unapoleta uadui kati ya wewe na Mwalimu Glorimina, changamoto utaipata, kwa sababu nimepewa dhamana kuhakikisha kwamba kijana amechezea ndoto yake, kuhakikisha kwamba msichana amefika kwenye ndoto yake, kuhakikisha kwamba kwenye ile marufuku tunavuka kwa damu ya Yesu. So unaponiletea mambo ya maruerue, kwa sababu mimi kiukweli kabisa sina shida ndogo ndogo wala kubwa kubwa, yaani tu ndivyo nilivyo. Ninaona spidi yangu ni ndogo kwa habari ya kufika mashuleni. Ukipata elimu za siri ya ufalme wa Mungu, siri ya mafanikio, hutakimbilia ngono, hutakimbilia uchawi, hutakimbilia kule na kule, utasimama mwenyewe. Sasa basi, mkono huu umesikia unawaka moto, ukamate, Umepewa mamlaka, uambie jambo kwanza. Sema, Mungu nakushukuru umenionyesha nini kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Sikiliza nguvu za giza. Mimi nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Kwa hiyo wewe uliyesimama kukamata uchumi wangu kwa habari ya ada, ukatoa roho ya upendeleo, ukaachilia roho ya kukataliwa na wazazi na ndugu na jamaa. Sikiliza, mimi ni mwana wa kifalme na uwezo wa Mungu uko mabegani mwangu. Nimebeba chapa ya Kristo katika jina la Yesu. Achia mkono wangu na uchumi wangu. Mimi ni mwana wa kifalme, ninakwenda shuleni tena tarehe za kwanza. Ikiwa utukufu wa Mungu uko juu yangu, baba yangu hatakuwa maskini kwa ajili ya ada yangu. Baba yangu hatashindwa kunilipia ada kwa ajili ya kwa jina la Yesu. Utakaposimama kukiisha, utaona mkono umeanza kunyauka. Mkono umeanza kunyauka. Ila huo ubabe ni watu tu ambao wameamua kuacha dhambi. Ukiwa na dhambi, haya yatakuwa yanakupita tu. Na mambo makubwa matano. Aha. Nina mkono wangu huu, mkono wa kushoto. Mkono wa kushoto una vidole vitano. Kidole cha kwanza, aha. Kuna wale ambao hawajawahi kuandika hii. Hebu chola, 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 chola. Fanya hivi mkono wako, weke hapo, chola. Chola. Nafikiri wengine tayari tulishafanya hilo zoezi. Nitarudia mara kwa mara ili uone namna ya kujisimamia mwenyewe. Usichole kwenye Biblia tafadhali. Niliomba darasa langu lije na daftari na kalamu. Nikianza kuchukua hatua tusilaumiane. Tayari umekwisha kuchora. Tayari umekwisha kuchora. Tayari umekwisha kuuchora huo mkono. Tayari umekwisha kuuchora huo mkono. Mkono ni mzuri sana. Wengi wanasema hapana mwalimu, huo mkono ni mkono wa kugusia mavi. Hapana, hapana. Ni mkono uliojaa utukufu wa Mungu. Ni mkono uliojaa ishara za fedha, ishara za fedha, ishara za mafanikio, ishara za neema ya Mungu, ishara za ukombozi. Ndio maana unaona mikono mingi, mkono wa kushoto una M. Maana kwamba heshima na utajiri huko mikononi mwako. Usijidharau kwa sababu ni mtoto. Hapana. Yesu anasema no. Yeremia anasema, Bwana, mimi ni mtoto, siwezi kuwatumikia wana wa Israeli. Bwana anasema usiseme wewe ni mtoto. Hapana. Uwezo wa Mungu na ufalme wa Mungu uko mabegani mwako. Aha. Kama umechora kidole kile cha mwisho, andika ndani yake, andika kibali. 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 Kidole cha mwisho kidogo hiki, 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 hiki. Kibali. Kibali. Niombe heshimu sana hizo Biblia, heshimu sana, usitupetupe. Kibali. Kidole cha pili ni hichi hapa, andika ndoa. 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 Sitatamani kuona mtu amesimama na anawasemesha wenzake na wenzake wako serious kabisa na kuandika. Tunaenda hatua kwa hatua. Kibali, ndoa. Namba 3, uongozi. Hichi hapa. Kidole hichi hapa ni cha uongozi. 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 Tuendelee. Namba 4, kidole hichi hapa, mamlaka. We Elia, we. Shika adabu yako. Shika adabu yako. We, pepo toka. Ni kidole cha mamlaka. Sawa eh? Kidole cha mamlaka. Namba 5, kumiliki na kutawala.
Kumiliki na kutawala. Kumiliki na kutawala. Kumiliki na kutawala. Kumiliki na kutawala. Vidole vyangu vitano. Kagua kidole chako. Tuko kwenye Pasaka, sawa? Nilikwambia tuko na lisali moja. Ehe. Umeviona vidole vyako, umevikagua. Mkono wa kushoto tuko. Chana na mkono wa kulia. Tuko na mkono wa kushoto. Umekagua vidole vyako, sawa? Vidole vyote vinalingana? Hebu jaribu kuviunganisha, vyote vinaungana? Hebu lazimisha. Hebu lazimisha. Hebu kimoja jaribu kukirefusha kiwe kirefu kidogo. Haviwezi. Aha. Umeona viko tofauti. Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wa Kristo Yesu asifiwe. Bila shaka niko hapa, kila mmoja ananiona, si eti eh? Hata walioko kule mwisho kabisa wenye zile nyekundu bado wananiona, maana mkono wangu nimeunyosha. Amen. Nitaanza kidole kile kidogo cha kibali. Umekiona kidole hiki ni kidogo cha kibali. Ni kidogo, ni kidogo, ni kidogo kwa sehemu. Na alafu unaona kimekaa kaa tu. Kimekaa kama vile kinataka kuenda kushoto zaidi. Si eti? Ni hakina ushirikiano sana na hiki kidole cha ndoa. Sawa? Sasa hiki ni baba lao. Kimebeba kibali. Kibali cha elimu. Kibali cha uchumi. Kibali kwa walimu. Kibali kwa matron. Kibali kule jikoni kwenye menyu. Kibali kwa mkuu wa shule. Kibali getini kwa mlinzi. Kibali kwenye ardhi. Ardhi ulioikanyaga. Hiki kimebeba hiyo kibali. Hiki kidole kimebeba, kimejumuisha, kina upana sana. Hiki kidole ndo kimebeba namna mwanadamu alivyo. Bila kibali hakuna kitu unafanya. Hapa kaka hapa aliyoko mbele yangu ana kibali cha shule ya Ipwaga. Juzi hapa tulipokuwa na mashindano sana kwamba tulete vyombo vya nani hapa, vikaja vingine, yani sijui ile kijana kama atawahi kurudi hapa tena, kwa sababu yani hata wanafunzi wenyewe walimpandisha wakamshusha, akachanganyikiwa. Baadaye kutupatia ameniokoa, akasemaje? Akapigaje huo muziki? Hakuna, yani yeye mwenyewe, yani yuko kwanza hata hajachana nywele. Yani mimi nilikuwa nikimuona tunakasirika. Bwana. Nimetoka kidogo, natoka naenda chuoni nakuta Bongo Flava ameachia. Alafu suruali yenyewe hata haijanyooka vizuri. Imechanika chanika tu. Ni nini? Alikosa kibali. Huyo sio wazizi letu. Huyo hatufanani naye. Huyo Bwana hajatupatia awe wetu. Hatulingani na yeye. Anafaa kwenye mambo mengine ya duniani ya muziki na nini na nini na nini huko. Lakini hapa ardhi ya Ipwaga ilimtema. Ndio maana hata vyombo vyake vikashindwa kufanya kazi. Ndio maana hata kasahau akaweka Bongo Flava. Ni nini? Amekosa kibali. Kibali kinakufanya unaheshimika. Hichi kidole unaona kinakufa ganzi haraka sana. Ushauri wangu, funga na kuomba, kwa sababu kibali ndio kinachokufanya mwalimu akufurahie.
Moja, badala kupe nyama moja akupe mbili. Ni kibali. Mwalimu anasikia amani na furaha kwa sababu una kibali. Okay, tukiache hichi hapo. Umeona hiki kidole kwa nini ni kirefu kuliko vyote? Ni uongozi. Wewe ni kiongozi uliye mrefu sana. Wewe ni kiongozi ni wa juu sana. Wewe ni kiongozi kwenye familia yako. Wewe ni kiongozi kwenye ukoo wako. Wewe ni kiongozi darasani kwako. Wewe ni kiongozi kwenye mkoa wako. Utukufu wa Mungu uko pamoja na wewe. Umepewa chapa ya Kristo kwenye hicho kidole. Mafuta mabichi ya uongozi yako kwako. Majeshi ya malaika kutoka mbinguni yanakuhesabu kwamba wewe ni kiongozi. Majeshi ya malaika yanakuona ya kwamba wewe ni kiongozi. Ndio maana hichi kidole hiki ni kirefu kuliko vidole vyote, kwa sababu uongozi wako ni mrefu sana. Uongozi wako ni mrefu sana. Kwa nini ni kifupi na ni kinene kuliko vyote? Kimejumuisha, alafu ndo kinafanya vituko sana, kwa sababu kinaenda kulia, kimeacha nafasi hapa katikati kubwa. Ni kumiliki na kutawala, ni kumiliki na kutawala. Unamiliki nini? Hapo nicheze pande zote. Unamiliki nini? Kwa sababu haya mambo makubwa matano niliyokutajia yanacheza pati zote. Kwa Mungu hasa ndo mahali pake, lakini kwa shetani na penyewe papo. Sasa unapokuja kwenye eneo la kumiliki na kutawala, malango ya giza yanatumia sana kwenye hichi kidole. Hujawahi kuona mtu amevaa pete kwenye hichi kidole? Pete lina rangi nyekundu au lina rangi ya kijani au lina rangi yoyote ile. Ishawahi kuona? Sasa hao ni wa malango ya kuzimu, na kama ni wa malango ya kuzimu, anachokifanya hapo, ile pete inampa hali ya kumiliki na kutawala kwa sababu ya ukubwa wa hicho kidole. Ndio maana hata mtu ana uwezo ya kuwa na mke zaidi ya mmoja na akasema na mmiliki na kutawala, hiyo haikuhusu sana. Lakini kwa upande wa Kristo unaweza ukashangaa kwenye hichi kidole mtu akasema niko shuleni na miliki na kutawala. Yaani nikiwa shuleni bado ni mfanyabiashara, nikiwa shuleni bado ninaingiza hela, nikiwa shuleni bado ninabuni kitu hiki, nikiwa shuleni bado naanzisha kiwanda cha sabuni, nikiwa shuleni bado ninatengeneza penalty bata, nikiwa shuleni bado nina saruni, nikiwa shuleni hii ni kumiliki na kutawala. Mwingine anaweza kusema hapana, huyo mtoto hata perform. Nimewahi kukutana na mtoto mfanyabiashara nikasema Mungu akikuita, Mungu amekuita. Kalikuwa katoto kakike form 2 nimekakuta kwenye hiyo shule, kana duka ambako kalianza biashara ya kuuza ice cream shuleni kakiwa darasa la 5. Nimekakuta form 2 kana duka lenye mtaji wa milioni 40. Kwenye ile shule wamempa kipaumbele yule mtoto. Mkuu wa shule ameiona neema ya huyo mtoto. Mkuu wa shule akawa karibu naye, akasema usijali mwanangu, tutakuza kipawa chako. Unapokwenda likizo, unapoleta leta bidhaa ambazo wenzako Shuleni kanaenda kutafuta zile sabuni ambazo hazina machangamoto maarufu kama yale nilikuwa na wanyang'anya leo. Kanaenda kutafuta, kanakuja na mifuko mifuko, kakija kanaweka dukani, kajasiriamali, kana mtaji wa milioni 40, alafu kamenyenyekea, alafu kasichana kamejikubali, hakana ule ushamba wa kula mifuko 10 ya nini ya maandazi. Hakana huo ushamba, hakana majivuno. Kanajua nyumbani kametoka, kameajiri mkaka wa kazi, kanakuja darasani form 2, kanakesha, kanasoma kila wiki, kila mwezi, kanaomba ruhusa siku ya Jumamosi na Jumapili, mkuu wa shule, ninaomba uniruhusu tu nikaangalie duka langu la milioni 40. Kamenyenyekea, kanajisomesha kenyewe darasani, kana wani ya 7, kanajua kanakofanya. Utukufu wa Mungu uko mahali hapo. Sasa Mungu wetu ni mkubwa sana. Mungu wetu ni mpana sana. Mungu wetu anaweza yote. Mungu wetu anatosha. Mungu wetu ni jemedari wetu. Kuna wengine wanapewa double, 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 double. Ukipewa double double itumie. Nikajifunza kitu. Kakaniambia, madam, tulia. Akapiga simu kule dukani kwake. Nikalipiwa kwa haraka haraka fedha ya miezi 2 nikirusha vipindi redioni kwa habari ya ukombozi wa mtoto. Hakana shida ndogo ndogo, kubwa kubwa, kwenda kwa jina la Yesu. Na kale kasichana nikakachunguza, hakana rafiki wa mapenzi, hakana bebi. Mama mchungaji, hakana. Kama tunza madhabahu shuleni ni mfano wa kuigwa. Alafu ni kasafi, tembea yake kanatembea tu taratibu, ninatembea kidogo kidogo nikinyata nyota, ninatamani kuunyakua uzima wa milele. Bwana, ukisema duniani kuna shida ni wewe, kwa sababu akili yako imefungwa na ujinga. Acha watu wamtumikie Yesu katika roho na kweli, wale mema ya nchi, wale mema ya nchi, wale mema ya nchi. Hey. Kana sifa. Oh, mwalimu mimi siwezi. Yaani tu mwalimu wewe, ngoja tu mimi nikwambie ule ukweli kabisa. Haya, niambie mwanangu, mimi bila kuwa na boyfriend mimi siwezi kabisa kulala mpaka nimepiga mswaki. Hey. Hey. Kazi kweli kweli. Asante. Sitaki fujo hapo. Koleta njoo hapo. Kaa kiti changu pale. Alafu Koleta hana daftari, hana kalamu. Mungu wetu asifiwe. Nikaenda mpaka kwa matron. Nikamwambia matron, ninaomba kujua siri ya urembo ya huyu mtoto wa kike. Akaniambia njoo. Kitanda chake kimetandikwa.
Mito yake inang'aa, shuka lake linang'aa, blanketi lake linalipa. Hataki kujua nani hajafanya usafi kwenye chumba chake. Yeye anachokifanya anapoamka tu anafanya usafi kila siku yeye, bila kuangalia mataila aliyolala nayo. Haikutosha hiyo, haikutosha kunivutia. Tukaendelea na taratibu ili nimjue vizuri sana huyo wa milioni 40, nimjue vizuri. Nikamwomba Matron, Matron, naomba kujua huyu mtoto anaendaga chooni? Akaniambia anaendaga. Nikasema sawa, ninaomba kufuatilia. Wakati anaenda chooni, anapenda kwenda chooni saa ngapi? Akaniambia. Nikawa karibu karibu na hilo eneo. Kametoka kanaenda chooni, kwanza kalivovaa, Bwana utukufu wa Mungu achana nao. Kamevaa nguo za kulalia za heshima, kamevaa tracksuit yake, kanatembea kwa utukufu wa Mungu, alafu kamebeba maji, kamejaza ndoo, kanaenda kupupu. Kamemaliza hapo chooni, mimi nikasema ngoja niende. Ndugu yangu, nilikutana na harufu ya perfume tu, hakuna pupu tena. Yaani nilikutana na vitu hewa nzuri nzuri tu. Kamefresh vizuri. Alafu kwenye yale maji kalichukua sabuni ya unga, kumbe kakatumbukiza kwenye yale maji. Kwa hiyo kalipokwenda kupupu, kakapupupu. Kalipomaliza kupupu, kakanawa vizuri. Kalipomaliza kunawa vizuri, kakamwagia vizuri ile pupupu, ikapupupupu yote na sabuni pakawa safi. Mimi nilipoingia wananukia uzuri. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Darasa letu safi. Darasa letu hey! Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu. Na kwa damu ya Yesu. Na kwa damu ya Yesu. Shangilia Yesu anaweza. Shangilia Yesu ni jibu. Shangilia jemedari wetu. Shangilia chemichemi ya uzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kanatoka chooni ni harufu ya utukufu wa Mungu. Pupupu hakuna. Nilikafuatilia sana, nikakaona kwamba haka nikatukazima, nikajua fedha shikamoo, tutafuteni hela. Kweli nawaambieni, na pamoja na kutafuta fedha, uwe na adabu kuanzia sasa. Hakikisha unasoma kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nikagundua kumbe haya kalikotoka kale au kamilioni 40 kametoka, nikasema haya basi ngoja tuendelee na msalagambo akina Glory hapa, hebu ngoja nione. Kanatoka chooni, choo kile kile, nimekaa mahali, akaingia mtoto